Kwingineko, mtazamaji, vijana kutoka kaunti ya Embu wameandamana kudai malipo yao baada ya kufanya kazi za kutwa katika kampuni ya maji na usafi ya Embu EWASCO. Vijana hao wanasema wamekaa takriban miezi 2 bila kulipwa licha ya kukamilisha kazi walizopewa. Sasa wanataka uongozi wa kampuni hiyo kutimiza ahadi yake na kuwalipa stahiki zao. Shed Mutheu na taarifa kamili.
Kampuni ya maji na usafi ya Embu imeshindwa kuwalipa vijana waliofanya kazi za kutwa. Hatua hiyo imewafanya vijana hao kuandamana wakilalamika kuwa wamekaa takriban miezi 2 bila kulipwa. Vijana hao wamesema kama miezi 2 iliyopita walichimba mitaro ya mabomba ya maji katika eneo la Kamiu, mji wa Embu. Licha ya kumaliza kazi hiyo, walidai bado hawajalipwa.
Sisi kuna kazi tumepewa ni Ewasco na chief. Tumekuja tumeambiwa tupime tuchimbe mashimo ya pipe ya Ewasco. Tumekuja tumechimba, tukaambiwa Wednesday pesa inatoka. Saa hii hadi mwezi moja na nusu imeisha, tunangoja pesa zetu hazitoki. Tukienda huku tunapelekwa huku, tukienda huku tunapelekwa huku. Story inakuwa refu amaje majamaa? Inakuwa tu hivyo. Sasa sisi tuko hapa juu ya haki yetu, tupewe pesa zetu.
Vijana hao wamesema kampuni iliwaahidi kuwalipa ndani ya wiki moja baada ya kumaliza kazi, lakini haikutekeleza ahadi hiyo.
Ilikuwa kazi ya kuchimba mitaro kifuti, unaona, na tulijikakamua tukanini, tukamaliza hizo vipimo, unaona, na venye tuliagree hapo hatukuwa na shida until ikafika lazima tujilete sasa juu sasa kama tunaitisha na hatupewi, so si itabidi tuitishe haki, tujilete kwa ofisi ili tupewe haki yetu.
Aidha, baada ya malalamishi, waandamanaji walipata kuingia katika ofisi za kampuni hiyo kwa kukutana na uongozi ulioahidi kushughulikia malipo yao.
Tulipewa mboka ya mitaro na wasee wa Ewasco. Tumeingia mboka tukafanya, bado do alituchocha Zinatoka.
Bana.
Tumekaa sahii, hii ni mwezi wa pili na bado hazijatoka. Sasa tunashindwa rada ni gani, na tukikama hapa, wakati wameona tumefika hapa, tumepigia mpaka chief tukamwambia ngoli tuko nayo, akatuambia si tukam.
Tunashindwa.
Vijana hao sasa wamesema watasubiri kampuni hiyo kutimiza ahadi yake na kuwalipa pesa zao baada ya kukaa wiki kadhaa bila malipo. Hata hivyo, onya kuchukua hatua zaidi iwapo kampuni hiyo haitatekeleza ahadi yake. Shed Mutheu.